Mambo vipi Tanzania? Hii ni Talent Media, tunaendelea kukupa info na hapa niko na taarifa ambayo ni ya kusikitisha kidogo juu ya ndugu yetu Ephraim Kibonde ambaye tumepokea taarifa asubuhi ya leo kwamba amefariki akiwa anapatiwa matibabu kutokea hospitali ya Bugando Mwanza. Ukizingatia Ephraim Kibonde alikuwa akitokea katika msiba wa Ruge kule Bukoba. Kwa maelezo ya watu wa karibu waliokuwa na Ephraim Kibonde wanasema hali yake ilibadilika ghafla na mambo yakachenji, akazidiwa, akawaishwa pale hospitali. Ephraim Kibonde alikuwa anasumbuliwa na presha na hiyo ndio imepelekea kifo chake baada ya presha yake kushuka kwa kasi, ikapelekea akakimbizwa hospitali ya Bugando sababu hali yake ilibadilika akiwa Bukoba. Ilivyobadilika akakimbizwa kuletwa Bugando kutafuta namna ya kumsaidia, lakini ndio hivyo, Mungu amemchukua. Na ikumbukwe kwamba Ephraim Kibonde ndo alikuwa MC wakati wa msiba wa Ruge Mutahaba. Yeye ndo alikuwa MC na ameendesha vizuri. Na hivi juzi tu miezi kadhaa iliyopita mke wa Ephraim Kibonde alikuwa amefariki na sasa yeye mwenyewe ametangulia. Rest in peace, tutaonana baadaye.